Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Star TV na karibu katika Watanzania Tuongee Magazeti asubuhi hii ya leo. Jina langu ni Shabani Juma na moja kwa moja na angalia gazeti Uhuru. Gazeti Uhuru laandika waasi DRC waua askari wa JWTZ ni wanaolinda amani, wengine wajeruhiwa. CCM yampongeza Kikwete Kinana kumaliza mgogoro Mbarali. Ukurasa wa pili. Kashfa ya escrow ilikwamisha bajeti ya serikali. Habari hii ikisomeka ukurasa wa 5. Milioni 96 zatumika kusafisha kiwanja. Wabunge wa Mbana Ras Da ajieleze zilipangwa kujenga ofisi mpya ya RC. Mkoa wa Dar es Salaam umeingia katika kashfa ya ubadhirifu baada ya kutumia shilingi milioni 96 kwa matumizi ya kusafisha kiwanja kwa ajili ya kuanza ujenzi wa ofisi ya mkuu wa mkoa huo. Habari nyingine ikisomeka CCM Mbarali wampongeza Kikwete kumaliza mgogoro. Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Mbarali kimemshukuru Rais Jakaya Kikwete kwa kusikia kilio cha muda mrefu cha wananchi wilayani humo kuhusiana na mgogoro wa ardhi uliodumu kwa zaidi ya miaka 5. Habari nyingine yasomeka kambi ya Nyarugusu yafurika wakimbizi. Kambi ya kuhifadhi wakimbizi ya Nyarugusu mkoani Kigoma imeanza kuzidiwa kutokana na ongezeko kubwa la raia wa Burundi wanaowasili nchini kukimbia machafuko nchini kwao. Habari nyingine ikiwa imeandika wakili mbaroni kwa kutapeli shilingi milioni 320. Wakili wa kujitegemea wa jijini hapa Manase Kenja anashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kughushi na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Nikiachana na gazeti Uhuru mkononi mwangu na gazeti Majira lenyewe laandika DC Makonda madereva mgomo mabasi kutojirudia tena. Makonda azungumzia mwafaka wa pamoja, asema tiba madai ya madereva imepatikana, awaonye wanasiasa wanaotafuta umaarufu. Ngeleja apokelewa kishujaa jimboni. Mbunge wa Sengerema mkoani Mwanza Bwana William Ngeleja amepokewa kishujaa na wakazi wa vijiji vya Nyabila na Sigu alipofika katika vijiji hivyo kuzindua miradi miwili ya maji yenye thamani ya shilingi milioni 18, likiwa limeandika namna hiyo gazeti hili. Lipumba sema polisi walinipiga, akana shtaka la kufanya maandamano da. Habari hii ikiwa inapatikana kwa kina ukurasa wa 4. Mgomo wa mabasi kutojirudia tena. Mkuu wa wilaya Kinondoni Dar es Salaam Bwana Paul Makonda amesema kuanzia sasa serikali haitegemei kuona mgomo wa madereva wa mabasi ukijirudia tena. Watanzania 53 wakimbia vita Yemen warejea nchini. Watanzania 53 limerejeshwa nchini jana asubuhi wakitokea nchini Yemen wakikimbia vita ya wenyewe kwa wenyewe ambayo inaendelea nchini humo, likiwa limeandika namna hiyo gazeti hili Majira ukurasa wake huu wa 4. Lipumba asema polisi walinipiga. Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba ameielezea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam kuwa hawakufanya maandamano wala kupata barua ya zuio, badala yake alipigwa na polisi. Likiwa limeandika namna hiyo gazeti hili Majira. Waliosoma Lugalo warejesha heshima. Marafiki 37 waliosoma katika shule ya sekondari ya Lugalo mjini Iringa hivi karibuni wameanzisha kampuni ambayo pamoja na mambo mengine imetumia zaidi ya shilingi milioni 3.5 kukarabati nyumba chakavu ya mkuu wa shule hiyo. Hiyo ni gazeti Majira. Gazeti Mtanzania laandika ni pigo la nchi, mashujaa wawili JWTZ wa DRC, msafara wao uliviziwa na kundi la waasi. Huku habari picha ikimwonyesha Rais Jakaya Kikwete na Rais Joseph Kabila pamoja naye Jenerali Mwamunyanga na Ban Ki-moon. Wamiliki mabasi waanza kuwafukuza madereva, mgomo wa madereva, likiwa limeandika namna hiyo gazeti hili. ACT Wazalendo waje na siasa mpya, chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo kimeibuka na mikakati mipya ikiwemo kuhamasisha kuanzisha kampeni maalum ya kuwataka Watanzania kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura kupitia mfumo wa electronic BVR kwa matangazo ya redio. Mrema avuliwa wanachama TLP. Kamati ya ukweli na maridhiano chama cha Tanzania Labour Party TLP imetangaza kumvua wanachama mwenyekiti wa chama hicho Augustine Mrema. Jamhuri imesema uongo kuhusu polisi, sema Lipumba. Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema Jamhuri inasema uongo kwamba jeshi la polisi iliwanyima kibali cha kuandamana na kwamba akiwa na msafara wa magari alifuatana na wafuasi wake kuelekea Mbagala Zakhem. Likiwa limeandika namna hiyo gazeti hili. Wanafunzi chuo cha wanafunzi wa chuo cha Q watua DC. Wanafunzi wa chuo kikuu cha kimataifa cha Kampala Q kilichopo Gongo la Mboto jana waliwasilisha malalamiko yao kwa mkuu wa wilaya ya Ilala Raymond Mushi baada ya kufanya mgomo kwa vipindi tofauti bila kupata majibu. Nikiliangalia gazeti Raia, nguvu ya hoja laandika Bomani ni hatari, JK kuongezewa muda, asema CCM imekurupuka kumfukuza Moyo. Wakati kukiwa na madai kwamba Rais Jakaya Kikwete anajengewa mazingira ya kuongezewa muda wa utawala. Mwanasheria mkuu mstaafu na mwanasiasa mkongwe nchini Judge Mark Bomani amesema jambo hilo likifanyika litahatarisha amani ya nchi. Siri ya migomo hii hapa. Taarifa zilizokusanywa na raia kutoka vyanzo mbalimbali vinavyoshiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye migomo vimeeleza kuwa madai ya msingi ya wagomaji ikiwa ni pamoja na madereva yanatumiwa vibaya na baadhi ya wanasiasa wanaotaka madaraka. Makongoro asema wananiogopa. Habari hiyo ikiandikwa namna hiyo katika Raia, nguvu ya hoja. Zanzibar Leo laandika Dr. Shein ataka Zanzibar itangazwe Japan. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesisitiza kuimarisha uhusiano uliopo kati ya Tanzania na Japan na hasa kwa kutambua hatua za nchi hiyo za kuendelea kuiunga mkono Tanzania katika kuimarisha miradi ya maendeleo. CUF yatoa shilingi milioni 15 kusaidia waathirika wa maafa. Mvua ya haribu nyumba 354. Kamati ya maafa ya kutana kwa dharura. Hali ya hewa ya tahadharisha mvua zaidi. Gazeti Jambo Leo yaandika vurugu zaibuka mgodi wa Mwadui, mmoja afa, wanajeshi JWTZ wauawa Kongo.